Kwa hiyo unamhakikishia mtu anataka kuingia kwenye ufugaji wa samaki faida ipo.
Kwa kweli kama akimanage zile gharama zake vizuri, akapata sehemu nzuri ya kununua chakula, vifaranga wazuri, akasipate changamoto zingine. Unajua kuna changamoto ndio zipo, lakini unakabiliana nazo. Kwa kweli faida. Changamoto ambazo tumezipata sisi kwa kipindi hiki ni kama nilizokutajia mwanzoni. Kwanza hiyo ya upatikanaji wa vifaranga bora na kwa wakati, kwa sababu sasa unahitaji vifaranga sasa hivi, ukienda kwa mtu anakuambia subiri mpaka miezi mitatu minne. Hiyo ilikuwa ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili tulipata hapa, tulivamiwa kidogo na mamba. Alikuja hapa kwenye sehemu tunapofugia akaharibu baadhi ya keji kama 4, akatusababishia hasara kubwa. Lakini sasa ni inatokea ni mara moja moja. Na pia kulikuwa na changamoto ya chakula, lakini sasa hivi chakula hiyo
Changamoto hizo tulizipata. Tulipata taarifa kutoka kwa hawa wafugaji na wakasema kwamba mamba anawasumbua maeneo yao ya keji, lakini kwa utaratibu wa TAWA na wenyewe wana taratibu zao kwamba mamba akiwa kwenye maji ni eneo lake la kuishi, lakini akija huku nchi kavu ndo anakuwa anahatarisha maisha ya watu, lakini akiwa kule ziwani ni maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo kilichofanyika, tulitoa taarifa kwa watu wa TAWA, wakaja wakamtoa tu lile eneo, lakini sio kwa kumuua. Lakini angekuwa amekuja huku nchi kavu, kwamba hapo angekuwa ametoka kwenye eneo lake la kuishi, ndio hapo taratibu nyingine zingefanyika.
Sasa kwa mfano huyo mama ataendelea kuwa anakuja, hawa wavuvi watakuwa wanaendelea kupata hasara kwa sababu amesema kuna nyavu ambazo zimeharibiwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeharibiwa. Sasa hapo inakuwaje nyinyi kwa upande wenu?
Binafsi nina wito kwa serikali, ninawaomba waziri kuwapunguzia bei za chakula ambazo wanazitumia kwa ajili ya ulishaji wa samaki, kwa sababu wanasema chakula kina bei kubwa sana. Kwa hiyo wawatengenezee namna nzuri ya bei ya chakula ili wanapokuwa wanatumia kile chakula hata sisi tuweze kunufaika. Samaki asiwe na kiwango cha bei ya kubwa zaidi ambacho kitaweza kunifanya mimi nishindwe kuhudumu.
Mtazamaji wa Rubaba TV, na leo ni siku nyingine pendwa kabisa ambapo tupo jijini Mwanza, Shadi Luchelele. Na kama malengo yetu yalivyo, lengo hasa ni kukufikia wewe mfugaji, mtazamaji, kukuweza kukupatia elimu ya kina kuhusiana na mambo kadha wa kadha kwenye ufugaji na kilimo. Na leo tumemtembelea mfugaji wa samaki. Tunataka tupige stori nyingi ili uweze kufahamu fursa iliyopo huku, uweze kufahamu hali halisi inayofanyika huku, lakini pia uweze kufahamu changamoto ambazo wanazipitia wafugaji wa samaki. Twende pamoja uweze kujifunza, lakini pia nakukumbusha tu tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa kampuni ya Koudijs. Hii ni kampuni ambayo imebobea katika kuleta vyakula au concentrate kwa ajili ya mifugo, na hapa tunazungumzia kuku aina zote, samaki pamoja na nguruwe. Kwa hiyo kama ni mfugaji na unataka kufanya ufugaji kwa tija zaidi, basi tumia bidhaa za Koudijs na kuhakikishia hutajutia. Twende pamoja uweze kujifunza zaidi hapo.
Mimi kwa majina yangu naitwa Bwana Eric Barige, natokea Riba. Kampuni yetu inaitwa Riba, inahusisha na ufugaji wa samaki hapa Shadi Luchelele Mwanza.
Sawa, na tunataka kufahamu kwa sababu ufugaji wa samaki kwa kawaida tunafahamu kuna ufugaji wa vizimba, lakini pia kuna ufugaji wa kawaida. Sasa nyie mnafanya ufugaji kwa namna ipi?
Sisi kwa kweli moja kwa moja tumeanza na ufugaji wa vizimba ambavyo unafugia ndani ya ziwa. Ndio ufugaji mkubwa ambao tunawafanya kwa sasa hivi. Hatuna ufugaji mwingine nje ya ziwa.
Sawa, unaweza kumpa labda tofauti tu, labda mtazamaji aweze kufahamu unapozungumzia ufugaji wa kizimba au kwenye vizimba ni kitu gani? Pengine labda kuna mtu anajiuliza kitu gani hiki.
Mtazamaji, ufugaji wa vizimba ni kwamba unatumia ziwa. Tumezoea ufugaji wanafugia kwenye ardhi, wanasema wazungu wanasema inland. Sasa ule ufugaji unahitaji uwe na maji mengi kwanza, uwe na pampu za kutosha, uwe na umeme. Lakini sasa huu ufugaji wa kutumia ziwani ni kwamba unaweka vile vyombo vya kufugia, nyavu na vitu vingine, unaweka kwenye ziwa ambapo tayari pana maji. Sasa faida yake ni kwamba unaweka samaki wengi sana kuliko ambavyo ungefugia kwenye ardhi nje ya kawaida ambayo tumeizoea.
Kwa hiyo njia imekuja kumrahisishia na kuongeza ufanisi kwa mfugaji.
Kabisa kabisa tunaweza kusema hivyo, inarahisisha zaidi na inaongeza, kwa sababu kwenye sehemu ndogo ambayo ungeweka samaki wachache kwenye ardhi, huku ziwani unaweka wengi sana. Hiyo ndio tofauti kubwa sana iliyopo.
Sawa. Lakini kitu kingine ambacho nataka kufahamu, labda utupe tu picha briefly, labda mtu anayetaka kuingia kwenye ufugaji wa samaki aweze kupata ufugaji wa samaki ukoje, yani aweze kufahamu nini ambacho kinafanyika na kwa umri gani unaweza ukaanza kuvuna na vitu kama hivyo.
Kwa kweli kabla hajaingia, cha kwanza ni kujihakikisha, kwa mfano kama sisi hapa, ujihakikishe kwanza kuna vitu vya msingi sana. Cha kwanza ni upatikanaji wa chakula, lishe, kwa sababu hiyo wanasema inachukua karibu 70% ya gharama zote. Pili, upatikanaji wa vifaranga, na sio vifaranga pekee, bali vifaranga bora.
Sababu kuna changamoto sana ya upatikanaji vifaranga bora kwenye chakula, na sana sasa hivi matatizo hatuna, lakini bado imebaki kwenye vifaranga bora ndio inakuwa changamoto.
Okay. Na umesema kwenye chakula sasa hivi hamna matatizo. Mmewezaje, kwa sababu nimezunguka baadhi ya mashamba bado chakula ni changamoto. Nyie mmewezaje hilo tatizo kuweza kulipunguza?
Kwa kweli kwa sisi hapa tuna kampuni ambayo ina supply Koudijs. Kwa kweli wanatuletea chakula ambacho ndio tumeanza nacho. Kwa kweli kama ulivyoona hapa jinsi ambavyo tumeuza leo, tumepima na wateja wameondoka wameridhika. Kwa kweli kwenye matokeo yake tumepata matokeo mazuri kwa upande huo wa lishe.
Kwa hiyo kuna kampuni ambayo Koudijs imeweza kuleta ufanisi.
Kabisa kabisa.
Na hamjawahi kutumia chakula nje ya hicho?
Hapana, kwa sasa hivi tumeanza mwanzo, toka tumeanza mwanzo ile crumble 1 wanaita crumble wenyewe 0.8 mm 1 mpaka milimita 6 mpaka tukatoa hawa hapa ambao nimeona tumepima, ndio tumetumia chakula chao Koudijs peke yake.
Na ukitazama mwitikio au mtazamo wa wateja, wao wanazungumziaje kuhusiana na ubora wa samaki ambazo mmetumia vyakula hivi?
Kwa kweli wateja wanakubali, japokuwa kuna changamoto ndogo sana, wengine wanataka wadogo kwa sababu anataka labda anaenda kuuzia mtu mmoja mmoja, kuna mwingine anataka wakubwa, lakini kwa ujumla kwa kusema kweli wateja wameridhika. Hata mwenyewe umeona mzigo tumeleta karibu mara kadhaa, lakini wateja wengi wamechukua.
Nashukuru sana. Sasa kingine ambacho nataka kufahamu, labda pengine mtu anajiuliza anapotaka kuingia kwenye ufugaji wa samaki, je, huu ufugaji unahitaji labda uwe na gharama kubwa na labda inahitaji mambo mengi ili mtu aweze kufanya? Mtu unaweza ukampa picha kwa ufupi tu ili aweze kufahamu.
Kwa kweli gharama nafikiri kwenye mwanzoni gharama kweli zipo chache. Kwa mfano kama huku kuanza kujenga hizo keji za kuwekea, huwezi kwenda majini, sio kama njia ya kawaida kwenye ardhi kwamba utatumia miguu, lazima uwe na boti. Ni gharama za namna hiyo, lakini baadaye ukishaenda ukapanda samaki wako ukavuna ukauza, zile gharama taratibu zinarudi.
Kwa hiyo unamhakikishia mtu anataka kuingia kwenye ufugaji wa samaki faida ipo.
Kwa kweli kama akimanage zile gharama zake vizuri, akapata sehemu nzuri ya kununua chakula, vifaranga wazuri, akasipate changamoto zingine. Unajua kuna changamoto ndio zipo, lakini unakabiliana nazo. Kwa kweli faida ipo.
Na kwa kumalizia, kwa sababu chochote kile ambacho kinafanyika lazima huwa kuna changamoto. Nyie hasa ni changamoto zipi ambazo mnazipitia kama wafugaji hapa?
Changamoto ambazo tumezipata sisi kwa kipindi hiki ni kama nilizokutajia mwanzoni. Kwanza hiyo ya upatikanaji wa vifaranga bora na kwa wakati, kwa sababu sasa unahitaji vifaranga sasa hivi, unaenda kwa mtu anakuambia subiri mpaka miezi mitatu minne. Hiyo ilikuwa ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili tulipata hapa, tulivamiwa kidogo na mamba. Alikuja hapa kwenye sehemu tunapofugia akaharibu baadhi ya keji kama 4, kutusababishia hasara kubwa. Lakini sasa ni inatokea ni mara moja moja. Na pia kulikuwa na changamoto ya chakula, lakini sasa hivi chakula hiyo tumemaliza kwa sasa hivi.
Sasa kwenye upande wapo wa changamoto ya mamba, hii ishai kujitokeza zaidi ya mara moja au ndio kwa mara ya kwanza?
Kwa kweli kwa hapa ilitokea zaidi ya mara tatu. Sasa baada ya kutokea mara ya tatu tukawa tumewaita hawa watu wa maliasili. Wakaja na wenyewe wakacheki kweli situation uzuri wakamuona. Kwa walivyojaribu kumuona tukajaribu njia mbadala za kumtega na nini, hatukubahatika, lakini kwa sasa hivi amekimbia. Sasa akitokea tena bado tunaendelea kuwashirikisha hao. Tunawashirikisha sana wa jamaa, wanakuja wanakagua, wanatupa ushauri jinsi ya kuepukana nao na jinsi ya watakavyomtega. Kwa mara kwa mara tunawasiliana japokuwa bado hatujampata.
Sawa sawa. Kwa hiyo pia ni wito wetu kwa serikali, kwa kama kuna uwezekano wa kutazama changamoto kama hizo ambazo zinaweza zikaepukika, inaweza ikawa ni rahisi sana kwa nyie wawekezaji na wafugaji wa namna hiyo. Sasa kwa kumalizia, pia tunapenda kufahamu tu kama kuna chochote kile ambacho unataka kufahamu au watazamaji wafahamu au nini, inakuwa ni nafasi nzuri sana ya kuweza kuweka.
Kwa kweli mimi watazamaji ambao wanataka kuingia kwenye hii biashara na sio wanataka kuingia tu, hapa wanaotaka kuja kununua samaki kwetu tunawakaribisha sana. Changamoto ni kama kwenye kazi zingine ambazo zipo lakini zinatatulika. Kama nilivyosema, tunatoa changamoto moja baada ya nyingine. Kama nilivyosema mwanzoni, tulikuwa na changamoto chakula tutapata wapi, lakini tukapata Koudijs wakatusaidia. Kwa kweli chakula sasa hivi tatizo limeondoka. Libaki tatizo la vifaranga kama hilo lipo, mara moja moja unaweka order unataka vifaranga kiasi fulani lakini upati. Kwa hiyo serikali ingejikita zaidi kwenye hizi sana sana vyuo vyake hivi vya SUA na vyuo vingine, wakaongeza wataalamu na uzalishaji wa vifaranga wakaja. Kwa kweli nafikiri hiyo sehemu watatusaidia sana.
Asante. Kwa majina naitwa Riverson Boniface Francis, ni afisa uvuvi kata ya Luchelele. Niko hapa nikiratibu taratibu zote za mambo ya ziwa na nchi kavu, ambao shughuli zote zinazohusika na mambo ya ziwani kuhusiana na samaki, ufugaji wa samaki, mitumbwi, nyavu, kwa zote ni ziko chini yangu na ambao na dili nazo.
Tungependa kufahamu kwa upande wako, sababu tumezungumza, tumefahamu changamoto kwa upande wa wafugaji, lakini kwa upande wako wewe, kwa kazi yako ya kila siku, kuna changamoto za hapa na pale, ni zipi ambazo unazipitia katika majukumu yako?
Changamoto ni nyingi. Unajua maeneo yetu, kwa mfano eneo letu la Luchelele ni kubwa sana. Kwa hiyo inakubidi kwamba ufike kila mahali kuweze kuratibu taratibu zote za uvuvi. Sasa unakuta kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine ni mbali, na yote inakubidi uzikave ndani ya muda mfupi. Kwa mfano kipindi cha dagaa, dagaa zinauzwa asubuhi saa 1. Kwa hiyo inakubidi kwamba utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo cha kwanza kwamba eneo letu ni kubwa, lakini changamoto kubwa ni usafiri. Hata nikiangalia maeneo ya huko na kuvuna samaki hapa, usafiri haujafika huko. Kwa hiyo hata hao wanaochukua samaki wanahangaika usafiri. Kwa hiyo pointi kubwa kwamba ni miundombinu pamoja na barabara pamoja na hayo magari.
Sawa, tumesikia vizuri, lakini kwa upande mwingine pia wavuvi hawa wamezungumza upande wa changamoto zao. Moja ya changamoto kubwa ambazo wamezigusia ni upande wa, kwa sababu kuna watu wanafanya kwa vizimba, kwa hiyo kuna wavuvi wa kawaida kuwaingilia, lakini pia wamezungumzia kwa msisitizo sana changamoto ya mamba. Nyewe kwa upande wenu mnaifahamu hiyo changamoto na mmefanya jitihada gani kuweza kuhakikisha zinapungua?
Changamoto hizo tulizipata. Tulipata taarifa kutoka kwa hao wafugaji na wakasema kwamba mamba anawasumbua maeneo yao ya keji. Lakini kwa utaratibu wa TAWA, na wenyewe wana taratibu zao kwamba mamba akiwa kwenye maji ni eneo lake la kuishi. Lakini akija huku nchi kavu ndo anakuwa anahatarisha maisha ya watu, lakini akiwa kule ziwani ni maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo kilichofanyika, tulitoa taarifa kwa watu wa TAWA, wakaja wakamtoa tu lile eneo, lakini sio kwa kumuua. Lakini angekuwa amekuja huku nchi kavu, kwamba hapo angekuwa ametoka kwenye eneo lake la kuishi, ndio hapo taratibu nyingine zingefanyika.
Sasa kwa mfano huyo mamba ataendelea kuwa anakuja, hawa wavuvi watakuwa wanaendelea kupata hasara kwa sababu wamesema kuna nyavu ambazo zimeharibiwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeharibiwa. Sasa hapo inakuwaje nyewe kwa upande wenu, au pengine mmefikisha katika mamlaka au ambao wanaweza kuwasaidia?
Walioelekeza mbinu ya kuwa na mtoa mamba katika ile eneo. Ya kwanza ni mamba anataka sehemu ambayo imetulia, lakini walielekezwa kwamba wakiwa wanapitisha boti ile ya engine, mamba akiwa anasikia ile sauti ya engine inavyokuwa inaunguruma hawezi kukaa lile eneo. Kwa lazima ataenda mbali. Kwa hiyo walishauriwa kwamba kila baada ya muda anakuwa anajaribu kuzunguka zile keji zao na mashine ili ile sauti mamba hawezi kukaa pale, kwa hiyo atasogea mbali zaidi.
Nashukuru sana. Pengine labda kama kuna kingine cha kumalizia, kwa sababu tumezungumza mengi, labda kuna chochote kile ambacho unapenda watazamaji au mtu yote aweze kusikia, basi ni nafasi yako.
Mimi natoa kama wito jamani. Samaki, ufugaji wa samaki unalipa sana. Kwa hiyo mimi ni waase watu ambao wanatafuta biashara ya kufanya na wanakosa. Ufugaji wa samaki unalipa sana. Ukiwa na mtaji wako mdogo tu unaweza kuja kuanzisha kizimba chako cha samaki na mwisho wa siku ukapata matunda kama yale pale. Samaki zetu tunauza na wateja ni wengi wa kutosha. Soko ni kubwa sana, hatuwezi kulimaliza. La ndani tu bado linatudai. Huko nje hata hatutaki kwenda. Kwa hiyo mimi ni washauri watu ambao wana mitaji yao, ambao wako wanawiwa kufuga samaki, waje tuwape elimu na waweze kuanza biashara yao ya ufugaji wa samaki.
Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba vijana wanakosa fursa ambayo imejificha.
Kabisa kabisa, fursa ni kubwa sana. Watu wanakimbilia huko mjini kusema twende tukafanye biashara fulani, lakini mali nyingi inapatikana pia. Wanasema zamani, wanasema kwamba mali utaipata shambani, lakini si huko tunasema mali utaipata ziwani.
Kwa majina naitwa Makalanga Stefano, ni mfanyabiashara wa samaki. Ninauza samaki hizi za vizimba.
Kwa kifupi tungependa kufahamu wewe umeanza ufugaji, yaani biashara hii labda muda gani?
Ni miaka 4 sasa, ni miaka 4 sasa.
Miaka 4 yote uko kufanya shughuli hii. Kwa hiyo tayari ni mwenyeji kwenye game.
Ndio.
Sasa labda kwa mtu ambaye anatazama, labda mtu angependa kufahamu tu, kijana kama wewe, umueleze kwenye upande huu kuna fursa au ni ikoje biashara yenu?
Fursa ipo kwenye upande wa samaki za vizimba kwa sababu ni samaki ambazo hazihitaji nguvu kubwa ya kwenda ziwani kukaa kwa muda fulani ili uweze kupata samaki. Ni kwamba ukihitaji kiasi fulani cha samaki unaweza kukipata kwa muda ambao unaohitaji wewe, kwamba ukihitaji kilo 100, ukihitaji kilo 300, ukihitaji tani moja unaweza kupata, kwa sababu ni samaki ambazo zinakuwa sehemu moja unazivuna kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo imerahisisha, badala ya kusubiri wavuvi wale ambao wanaenda kufuata samaki naturally, inakuwa ni rahisi kupata samaki.
Ndio.
Sasa kwa upande wenu, kama muuzaji au kama mteja hapa, ni changamoto zipi hasa ambazo mnazipitia?
Changamoto za samaki tunazozipitia ni pale ambapo samaki anakuwa kwa kiwango cha chini, alafu pia anauzwa kwa bei kubwa. Wauzaji wa samaki na wamiliki wanasema kuwa wanatumia gharama kubwa sana kwa ulishaji wa wale samaki, ndio inapelekea wale samaki hata wakiwa na kiwango kidogo watalazimika wauze kiwango cha juu ili iweze kufidi zile bei zao ambazo wamezitumia ili wasiweze kuingia hasara.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni bei za samaki. Bei za samaki zinakuwa kubwa alafu samaki anakuwa yuko chini. Kwa hiyo
Kwa mfano labda ungetupa picha mtu aweze kufahamu kwa kiasi gani namnunua kwa bei gani.
kwa mfano unaweza kuwa na samaki gramu 300 mpaka 500. Hizo samaki kwa kawaida zinauzwa 7,000 kwa masoko ya kawaida, lakini unapokuwa unaenda kununua samaki sehemu unakuta kuna gramu hizo gramu 500 mpaka 200, 100 kushuka chini, lakini pia wanaweza kuuzwa kwa 7,500, 8,000. Kwa hiyo wanakuwa naweza nikawanunua, lakini hawaniingizii chochote, pia wanaweza kaniletea hasara.
Sawa. Pengine labda kama una wito kwa serikali au kwa wauzaji au kwa vijana au kwa mtazamaji, wewe una nini ambacho unaweza kuwaambia?
Binafsi nina wito kwa serikali, ninawaomba waziri kuwapunguzia bei za chakula ambazo wanazitumia kwa ajili ya ulishaji wa samaki, kwa sababu wanasema chakula kina bei kubwa sana. Kwa hiyo wawatengenezee namna nzuri ya bei ya chakula ili wanapokuwa wanatumia kile chakula hata sisi tuweze kunufaika. Samaki asiwe na kiwango cha bei ya kubwa zaidi ambacho kitaweza kunifanya mimi nishindwe kuhudumu wale samaki.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Shukrani sana.
Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani kwa serikali au kwa watazamaji, wito wa wafanyabiashara hawa ni kwamba serikali iangalie namna ambayo inaweza ikapunguza gharama au ikaongeza ruzuku kwa wazalishaji wa vyakula, ili vyakula vikipungua, basi hata wafugaji waweze kushusha gharama za ulishaji. Ni hicho tu ambacho nilitaka nikuletee kwa siku ya leo, na ni tumaini langu umejifunza. Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe, lakini pia bofya makengele kuwajulisha wenzako na kupata habari kadha wa kadha. Asante.